Tunalazimisha mawazo yetu yakae kwenye Biblia baada ya Biblia kushape mawazo yetu. Kwa sababu wewe unachukia mwanamke aliyevaa suruali, unafanya fundisho mwanamke asivae suruali. Kasoma ule mstari kwa utulivu bila haraka. Sijui kama mna protocol za masuruali huku. Mnaweza mkaweka kama utaratibu wa kanisa lenu, lakini sio Biblia. Ni mapokeo. Sio mbaya mkiweka mapokeo yenu, mtu akivaa suruali asije kanisani ni yenu, lakini usifanye fundisho. Kulifanya fundisho ni kuweka watu kwenye utumwa ambao unnecessary. Maana huo mstari kwenye Hesabu 22 watu wanasoma kwa spidi. Wangetulia tu. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, na mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke. Nenda kwanza kwenye mazingira. Wayahudi walikuwa wanavaa suruali. Ngoma imeisha hapo. Watu walikuwa wanapiga makanzu, nguo ndefu, ndio nguo ambayo ilikuwa inafahamika. Nenda Mashariki ya Kati hata leo. Angalia kwenye movie tu. Andika basi Waarabu wanavaaje. Utaona hata suruali sio issue. Hasa enzi hizo. Siku hizi kidogo mambo ya culture zimeingiliana. Ukitulia vizuri unagundua kwa nini waliambiwa hivyo. Moja. Wakati huo utaratibu ni kwamba ukigusa nguo ya mwanamke aliye kwenye siku zako, huwezi kuingia hekaluni. Ukiingia wafwa. Sawa? Sawa. Sasa tunavaliana nguo na Neema. Alafu Neema alikuwa kwenye, alafu nikachukua tu haraka nikatinga nikaingia kwenye hekalu. Natolewa mkuku marehemu. Ndio maana akasema msichanganye nguo. Simeisha hiyo. Lakini ukinyofaa kwa sababu wewe unachukia suruali na kwa sababu macho yanakusumbua hujapona, ambaye bado anaomba maombi ya Ayubu, nimefanya agano na macho yangu. Hajapata internal transformation, anahangaika na suruali. Ngoja nikwambie, nenda kaangalia statistics. Nchi ambazo watu wanaongoza kwa ubakaji wanavaa kama maninja na wanabakana sana. Kwa hiyo kutenda dhambi, badiliko la ndani ndilo linaloleta matokeo ya nje. Sikiliza, we are men. Men are visuals. Ninaweza nikavua nguo kwa mtu aliyevaa nguo. Kwa hiyo natakiwa nipone, sio kumwambia avae vizuri. Kwa kumwambia avae vizuri haitoshi. Natakiwa kwanza mimi niwe transformed kutokea ndani, nibadilishwe kutokea ndani. Kwa sababu kama ukiconcentrate, umevaa inaitwaje hizo? Dela. Umevaa dela. Ukiangalia hivi unaanza kuchora ramani ya Afrika. Nasema ukweli kabisa. Unaanza kuchora hambucha, hamba, parahati. Unajua iko hapa. Alafu akili yako inaanza kufanya hesabu za kujumlisha na kutoa. Dawa ni nini hapa? Fundishe apone kutokea ndani. Akipona kutokea ndani, kwa sababu hata wasipovaa maeneo ya kanisani watavaa kwingine. Ake, kazini utaacha kwenda eh? Daladala utapanda eh? Na wale wanafundishwa na baba yako wasivae. Hapana. Kwa hiyo dawa ni nini? Dawa ni kupona wewe. Dawa ni kupona wewe. Sasa ndugu yangu, ndo kama unaogopa mtu akivaa suruali, tutakupelekaje Marekani? Watu wanajianika wakiwa wamevaa, nisitaji aina hiyo nguo. Wakati jua, wajua kule ni baridi eh? Halafu jua likitokea kidogo, watu wanajianika barabarani. Ukipita, toka, shindwa, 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 shindwa. Wakati unawaambia shindwa, wewe unaendelea kushindwa taratibu na wewe. Kwa sababu ndani yako hauna mwenyewe ushindi.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake. Kwa sababu upendo wake umetupa uhuru kiasi kwamba tunajua yaliyo mema. Unajua tumefika level ambapo ukiwa umekuwa kwenye upendo wa Mungu hufanyi jambo kwa sababu ni dhambi au si dhambi. No, huo ni utoto. Kuna mambo si dhambi lakini sifanye. Paulo anasema vitu vyote ni halali kwangu lakini si vyote vifaavyo. Maana yake muamini ni mtu anayepiga mahesabu. Kufaa ni kitenzi, faida ndio nomino. Maana yake nafanya mambo yenye faida. Kwa hiyo nauliza, hii inanijenga vipi? Hii inamjenga vipi mwingine? Naacha au nafanya? Akasema vitu vyote si halali lakini si vyote vijengavyo. Neno kujenga pale ni edify. Kuedify maana yake nini? Kumwaffectije mtu mwingine. Ndio mnaitwa mwenendo wa upendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndicho Yesu alichokuja kufanya. Kaweka akasema nitatoa. Ndio utabiri ambao Yeremia ametabiri, ni utabiri ambao Ezekieli ametabiri. Wote waliandika kitu kimoja. Nitatoa moyo wa jiwe ndani yao, alafu nitawapa moyo wa nyama ili wapate kuenenda katika sheria zangu. Umeona alichokifanya? I like my father. Ana deposit alafu anakuambia release. Kwa hiyo Mungu is not the master of behavior modification. It is a master of character transformation, nature transformation. Ngoja niseme kwa Kiswahili. Mungu hahusiki kumbadilisha Mungu kutokea nje, anambadilisha mtu kutokea ndani. Kwa the best thing ambayo unaweza kufanya mbele za Mungu ni surrender. I'm here. Wewe ndio unayeweza kunibadilisha. Nakubali badiliko kutokea ndani yangu kwa Roho wako Mtakatifu. Nisaidie kuishi utakatifu, kuishi upendo, kuishi wema wako kutokea ndani. Sasa ukianza kusema Mungu nipe upendo,